Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more my people, nataka niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea. So Ken is moving na right now I'm in Busia County, Busia County areas of Samia, ambapo hapa nimekuja kuangalia a project of roofing, na coincident tumepata na zile local stones zile ambazo zinapatikana hizi area za Busia na Bondo County na Siaya County nilisema. Na leo I want to show you and I want you to learn what is the strength of these stones, what is the meaning of them, kwamba yakipata wataalamu wake yanafanya kazi vizuri na yana make sure kazi inatokea vizuri. So come with me, I take you tuone what is the strength of these stones and what can they do, make sure kila kitu iko sawa. As I usually say, every area iko na mambo yake ya ujenzi. That's why ukiniambia unataka kujenga, utasikia na kuuliza nyumba site iko wapi, nyumba inajengwa wapi, purposefully, ili niweze kuallocate zile materials zinapatikana huko. Hizi mawe nilisema ni kama muram, hizi mawe but zinachongwa vizuri na wataalamu wa huku, zinatoka zinakuwa mawe za kujenga nyumba. Na hizi mawe zina serve purpose mbili, they work as a hardcore. Zile ambazo hazijatokea vizuri zinafanya kazi kama hardcore, na zile zinatokea vizuri zinafanya kazi kama building stones. Na pia kila area iko na mawe zake, like this area, this is the ballast of this area. Unaona inakaa somehow brownish, but ni mawe, ni jiwe, ndani yake ni jiwe, lakini hiyo sasa ndio iko huku, ni jiwe na ina serve purpose ya kokoto vizuri sana. So today nataka tuongelee haya mawe ambayo tulikuwa tunayajengea somewhere, so that you may understand when I say they are very strong, they are locally available, what do I mean? What is their strength and how do they come about? Because in building we always consider what we call kukata cost. So these stones, they have built here a 3-bedroom house, which to me, it's very nice. Na ilijengwa kwa mteremko, as you can see. This is the foundation. Na from the ground level, we are always raising a house from the ground level so that we avoid the contact of the whole wall with the flooding waters. So that's why always we usually raise the foundation. And the foundation is even raised more if the house is on a slopey ground. That's why we usually come for site visit so that we advise ili tujue nyumba yako itakula material inatoshana aje. Like this one you see, hiyo sio stairs iliekwa. This is a foundation wall. So all of this step iko kwa foundation. So another thing ile nimeona hapa nataka tujifunze ni kwamba hizi mawe zinajenga, and if they are available at your place, know that they build, they are very cheap na hazifanyi nini, zina sustain, they withstand, they defy all the rainy, hard rains because they are rocks. So hizi, for instance, this house, then kwa ile history nimepewa hapa, it has been here for the last about 6 years since it was built. So it has lasted here 6 years. Na hii nyumba hakuna kitu imefunika, si hata branch ya miti imefunika, so haina kitu yote utasema ilizuia mvua. So they have been sustaining the rain for the last 6 years without roofing, and now its time has come. So whenever I say you can build step by step, you can build slowly, this is a good example of step by step and slowly. You just take one step, just put one step in front of the other, na wewe utakuwa unasonga. As long as you have this structure to your place, wewe jua hii ni step moja ulishapita. So this house has been here, na hii mawe imesustain hii weather for the last 6 years, and now it is here, its time imefika. Na vile mimi Ken huwa nasema there is time for everything, and once the time for that particular thing has come, haiwezi pita, lazima itatendeka. So here we are now doing the roofing.
And the expert is here. As you know, Ken akiingia mahali mambo huwa ni tofauti. Right now here we are ready to create a difference in these areas of Busia. So whoever is in Busia County, right now I'm in Samia, you can just contact me, tuonane, tuongee, tumalize story ya Busia kwa pamoja. Huyu client akibaki akienjoy na baraka pia ukuwe part of the deal. So I'd like to give you the house tour. The house is just very simple. Ilitengenezwa very simple. So here it is. Unaona hapa, this is a 8 feet door. Hii hata ukiwa na saloon ka inaingia ndani. A gate size door ambayo ilitengenezwa hapa, unaingia kwa veranda. I think it will have a grill which will have multiple openings. Ukiingia ndani unapata ni this is a veranda, a very wide large veranda measuring about 23 by 10. So unaangalia hii dirisha. Hii dirisha, what I will advise for us to have a copra and a molding. Molding kwa hii dirisha lazima hapa kwa hii ukuta ya main house itajengewa a pillar stone. Itapenetrate nje kidogo so that hii dirisha ikiwekwa ikuwe na molding. Ukiweka kwa direct kwa ile ukuta haitakuwa na molding na dirisha zinakuwa maridadi zikiwekewa molding. So ndio hii, and from this angle acha nibadilike hivi. Hii mawe ndio inanifurahisha sana. Naona hizi mawe ziko hapa vizuri. There is a certain house I built in Bumala. Kwa wale walianza kunifollow, na house, certain house nilijenga mahali inaitwa Bumala, nikaenda hapo ya mabati ya maroon, ilijengwa na hii mawe na ikapigwa key na ni maridadi sana. So ndiyo hii, angalia hizi ndo dirisha zake. Those are the windows. That is the other window. Hii ni veranda. So a house requires large windows, na hii nyumba ni kubwa, inahitaji madirisha makubwa na mlango kubwa. So this is the main door is here, ambayo inaingia kwa hii nyumba. Ukiingia kwa hii main door, unaingia unajipata kwa lounge. Ukijipata kwa lounge ambayo ni kubwa kubwa sana na imeshikana na dining. There is a certain challenge or change which ambayo nimepata hapa, but nitaiangalia on my own. What is the benefit of it? Kama itafaa mabadiliko, I'll advise. Kama itakuwa sawa, I'll just work with it. Hapa kuna hii flying beam iliwekwa hapa, and I usually talk about a flying beam. Hii ni ya dining, but as you can see pia the client ama the fundi ambaye alikuwa on site alikuwa very conscious, akaogopa kujenga juu yake because ilikuwa imechukua a very large space. Can a flying take such a like space? Yes, my advice is yes, it can. But now if you want it to take that, ijisuspend hiyo distance refu, you use a strong D, like here we need D16. Unanunua D16 mbili because inajisuspend kwa hewa, inakaa on its own. As I usually say, a house, it is pillars and lintels, no, not pillars, columns. It is columns and lintel. Ukiangalia affordable housing kwa wale wanapita mahali zinajengwa, wanajenga tu column, wanakoroga slab, column, wanakoroga slab, inaenda mpaka ghorofa namba 10. So hii mawe nilisema ni ya kufunika opening. So once this column and lintel is strong, nyumba itakaa. So hii nyumba ilitengenezwa vizuri. This is a designed home house. Unaona hii sitting room hii inamesha 23 by 20 hii sitting room. So kuanzia pale upite kwa hiyo mlango mpaka hapa, that is 20. Kuanzia pale ukuje hivi, sababu imekuja na the whole veranda hivi, that is 23. So 23 by 20. 23 by 20, if you build it on its own, kwa yule ambaye anataka kujenga nyumba ya semi permanent, 23 by 20 it is a house yenye itachukua mabati 35, na hiyo unaweza igawa ikakupea another room. So ukiadd hii 23 by 20 plus this dining, so inakuwa 31 by 23. Hii lazima ukuwe na mabati 45 ama 50, 45 to 50 iron sheets only to roof this area.
Kama unajenga nyumba inatoshana hivyo. So this is the dining, it is very wide. Now that hii ilishajengwa, I'll advise tuongeze hii hapa mahali patawekwa arch na hii hapa, alafu tuijenge. Na pia hapa juu we can again build using bricks which are a bit lighter than hizi mawe, ili isiweke load hapa, hii isikuje kubend ndani na iharibu umaridadi wake kwa hii nyumba. So hii nyumba, ile kitu nimeona ni hii lintel. It was ilikorogewa a step lower, a step lower, a step lower to the hii ya nyumba ingine. So hapa ndio sijaelewa the reason why, but after nimeangalia vizuri naona hapa between the door, the wall, between the slab and the height, if it can just accommodate a standard door, then hapo juu inaweza jengewa extra courses, alafu inafika kwa ile height ya kuweka ceiling inakuwa iko sawa. But kwa kuangalia na macho unaona hii iko karibu. It appears like iko karibu sana. So hiyo tutaongea na client baadaye. So I just want to give you the house tour of this 3 bedroom nice house built using locally made building stones, na ni mzuri sana. Tuanze na side gani? Tuanze na master bedroom. Hii side kuna hii mlango iko hapa kwa sitting room. This will be just an opening, but you can also opt to put on a door. Inaenda hivyo huko mbele unaona ni washroom iko kwa corridor. Hiyo washroom si common or it can be made common. I think kutakuwa na mlango hii area hapa before ufike kwa hiyo washroom hapa. Ukiingia huku side ya juu utapata uko ndani ya the master bedroom. So ndani ya master bedroom ndio hii iko very nice, though hii nayo sio kubwa sana. This is measuring 15 by 10, which is also yes, hii ni kubwa pia, 15 by 10. So it's rectangular shape, the other side ni refu, hiyo ingine ndio inaingia 10. Hii ukitaka kuweka two beds, by the way, kama hapa ni 15, ukichukua hata kitanda, let's give it the highest, the largest bed ya 6 by 6, uweke kitanda huko kwa 6 kama unataka viwili. Sijasema uweke vitanda viwili kwa bedroom yako. Kama utataka vitanda viwili huko uweke ya 6, huku uweke ya 6, bado utakuwa na futi 3 hapa katikati, na huwezi weka vitanda ya 6 by 6 kwa room pia. So hii iko sawa na iko hapa na washroom yake, just very simple. Huku upande wa chini ukitoka kwa hii master bedroom, wacha ni move. Kutoka kwa hii master bedroom hapa you will get a door yenye itaenda huku ikufikishe kwa kitchen. Hapa ni kitchen, all of this is a kitchen. Unaona iko na dirisha hapo, utaweka nini? A sink kando ya hiyo dirisha, kando ya hiyo dirisha hiyo kitchen unaweka sink, alafu hapo kuna mlango back door ambayo inaenda kwa ile back porch, alafu huku unatengeneza mambo yako huku. In fact hapa unaweza ipartition using gypsum or using MDF board, na ikakuwa nini? Ikakuwa ni pantry, because this space is enough for a pantry. Hii yote iwezi kuwa kitchen kutoka huko hivi yote. It has a serving window ambayo iko somewhere here, iko somewhere here na iko sawa. Ina iconnect na ile dining, na ukitoka nje kwa hii back door utapata kuna ile back porch ambayo iko hapa, na hii ilijengwa tu within the main house, haikupenetrate nje, ile ya kutoka nje kupeana ati ibakie peke yake nje. No, hii iko tu hapa, iliwekwa within the house. So ukirudi hapa unapata hii kitchen ni kubwa, so it can be partitioned here for what? A pantry. It will be done there. But mkumbuke hizi nyumba, nyumba ni ya si ya Ken, nyumba ni ya client. We usually advise, but if client is comfortable with what is within the house, sisi pia tunasema iko sawa, huwa tunakubaliana na yeye mambo iwe ni hivyo ilivyo. So here we go on the other side. Alafu unaona, as I said, when you build a house, jaribu uifunge lintel Ukishafunga lintel, hiyo nyumba iko strong, iko firm, inaweza kaa for years wewe ukijipanga. Unaweza tarajia hivi kwamba nataka kujenga hii nyumba na hii mwaka, na haujaongea na matatizo na shida, uziambie kaeni mbali, nazo zinakuja zinakutembelea, na wakati zinakutembelea zinaharibu mipango zako. So zikiharibu, unapata nyumba yako itachukua muda kabla uitimilize vile ulikuwa unataka. So on the other side we have the two bedrooms, na hizi two bedrooms zilitengenezewa hapa separate washrooms. I think this will be the common part, sababu maybe one will be a toilet and one will be a shower. Moja itakuwa bafu, moja choo, but zilikuwa zimetengenezwa vizuri. Ukitaka kujua huyu muungwana alikuwa na mpango, zilikuwa zimeshafanyiwa mpaka piping ya plumbing. So side ya juu ni kitu inaitwa one of the bedrooms, na hapa ilikuwa ni 30 feet, so hii ina measure about 10 by 11. Iko hapa, iko maridadi hii. Alafu ukirudi hivi, hii ni kwa spacing tu yake, ni ka room kakutosha. Hapa hivi kuna mlango inaenda inaipeleka wapi? Kule kwa, inarudi mpaka ndani ya ile bedroom ya huko chini ambayo tukiiendea, unaona hizi nyumba zote iliwekwa lintel, ni kujengwa tu hapa ndani ilibaki. So huko chini ndio hii nayo pia iko na iko na another bedroom na iko na dirisha lake. So this is also good, a nice one, a very good planning. Na we kama unapenda yako pia unaileta Ken, tunakujengea. So this client has given you a challenge. Unaweza pata pesa leo. For instance, mtu anaweza kuwa mwanasiasa the first term, alafu anaenda anaanguka kura second term, anarudi anapita kura third term. Ile project alianzisha akiwa first term, ataiendelesha wakati mwingine angekuwa third term, ile yeye akiingia second term anaimaliza. So today hiyo pesa uko nayo, you just start your structure, anza kujenga kitu yako, haujui Mungu atakufikisha wapi, na kama utafaulu kumaliza, well and good, lakini kikwama kidogo, jua tu Mungu akutakupea another chance ya kumalizia. So let's go out, jaribu kuona from outside what is the height. Height nayo iko sawa, sababu nimeona ilipita that, iliingia that modern height which we usually advocate for, and it is here, which is very nice. Mimi nimependezwa na hii, na ningekuwa natoka hapa pia mimi Ken ningeanza kujenga na hii mawe. So the only kitu ingine inaleta gharama kwa nyumba ni transportation. Alafu pia kuna kitu ingine nataka kuongelea hapa. As I said, mimi huwa siendi ku criticize kazi zimefanywa na watu wengine because an expert is not one person. We are a group of experts. So, but when you build a foundation, make sure these outer walls zinakaa kwa wall ile iko kwa foundation. So when you build a foundation alafu ikose diagonal, then you come kuweka ukuta hapa kando, unawacha the main, unaona, unawacha the main wall ile ilitoka kwa foundation ile. Inafaa hii wall ya juu ikae kwa hii wall ya chini, that is for stability. Supposing hapa mahali haijawekewa enough hardcore, haijakuwa well compressed, utapata hii ukuta inakaa mbali vibaya. Na pia hii maji ikiingia ndani ya hii slab, iende ipate ile backfilling iliwekwa kwa hii foundation, unapata inaanza kusukuma hii wall nje because it hasn't have kitu inaisupport mbele, na inaanza kuleta cracks. Hiyo inaanza kufanya nyumba inakuwa weak. So when we build, we make sure that the main walls, hizi za outer walls, they zinakaa kwa the main wall ile ambayo ilitoka kwa foundation, so that we don't have such a like steps. This is a mistake, a small mistake whereby inafaa itengenezwe. But now being that hii imekaa hapa for the last 6 years, inamaanisha hii iliwekwa vizuri, it has the stability, it has the ability, na inafanya kazi yake ifaavyo. So this is what We need people to consider this wall, always diagonal to be taken by the time nyumba inachimbiwa nini chini yake. So ikishachukuliwa diagonal, we make sure this main wall sits on the main wall ile ambayo ilitoka kwa foundation. Hiyo ita make sure the stability will remain nyumba ikiwa sawa. So my people, this is what I have so far, so good. Na mnaombea Mungu awajalie tupatane, muendelee na hii mambo, tujenge na kila mtu akuwe ako maridadi. So thank you all. Hapa Ken nataka kufanya kitu inaitwa roofing, na hapa nataka kuleta ujuzi as I usually say, nikitoka hapa nimecolonize this area, na hapa kuna a KenTech Roofing upcoming in Busia County. Thank you all. May God bless you.